Mtazamaji, naendelea kutuma jumbe zako kuhusiana na methali yetu ya siku ambayo ni mtu hupata ajaliwalo silo alitakalo. Mtu hupata ajaliwalo na silo alitakalo.
Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba mtu mmoja amefariki na wengine kadhaa kuachwa bila makazi katika eneo la Kaptembwa, kaunti ya Nakuru kufuatia mvua kubwa ilionyesha eneo hilo jana jioni.
Mvua hiyo, mtazamaji, kadhalika ilisababisha mpasuko mkubwa wa ardhi katika eneo la Eveready, mita chache kutoka barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Eldoret.
Marehemu alikuwa katekista katika kanisa Katoliki la St Patrick Ngata.
Katika eneo la Kaptembwa, kaunti ya Nakuru, wakazi bado wameduaa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha ghafla na kusababisha mafuriko yaliyosababisha uharibifu na kifo cha mtu mmoja. Marehemu ametambuliwa kwa Sami Taras Maio ambaye ni mhudumu katika kanisa Katoliki la St Patrick Ngata.
Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body which has been taken to the mortuary by the police. Kwa sababu najua mvua itaendelea, wananchi wanatakikana wajihatarishe kwa sababu kuna hizi fault lines nyingi hapa Nakuru ambayo maji yanaweza kuwa yanapita chini na haujui.
Kulingana na wakazi, Maio alikuwa akiendesha pikipiki aliposombwa na mafuriko kwenye mzunguko wa barabara wa Eveready katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret.
Ilikuwa saa 1 na jamaa tulijaribu kumuokoa ikashindikana kumuokoa. Tulikuwa watu 10, tulijaribu kumuokoa ikashindikana.
Mvua hiyo ilionyesha Jumanne jioni pia imeacha familia kadhaa bila makao katika eneo la Kaptembwa.
Ni nyumba 10 ambazo zimeharibiwa na maji ilijaa, ambapo hata hakuna kitu iliokolewa kwa hizo manyumba.
Siwezi hata kwenda shule kwa sababu sina kitu chochote cha kuvaa. Jungu sikuweza kuokoa kitu yoyote. Na sasa hivi mimi hata sioni masomo yangu kaitaendelea. Sasa mimi sijui nitafanya nini.
Juu hatuna pesa, hatuna pa kwenda, hakuna mavazi, hakuna malazi. Sasa tuko tu labda msamaria tu akuone huruma, akuchukua akusaidie.
Mafuriko hayo kadhalika yamesababisha mpasuko mkubwa wa ardhi karibu na mzunguko huo na kung'oa nguzo kadhaa za nyaya za umeme. Wanachama wa kamati ya usalama kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi, maafisa wa halmashauri ya ujenzi wa barabara kuu na kampuni ya usambazaji umeme nchini walizuru eneo hilo kutathmini hasara iliyosababishwa. Kasi cha Damasha, Darubini.